Mambo vipi mwana SnS popote pale ambapo unatufuatilia. Karibu sana, nina habari njema sana kwa wazazi au watu ambao ndugu zao ama watoto wanaofahamu wana tatizo la usonji, autism, au sio? Ni tatizo ambalo kiukweli linaathiri familia nyingi. Kama ufahamu tiba yake basi inakuwa ni mtihani kweli kweli, lakini kuna namna nyingi za kuweza kumsaidia mtoto angali hivyo mdogo mwenye usonji kupata tiba na akawa vizuri kabisa. Na habari hiyo njema sasa leo hii tunakuletea, niko na watu ambao wamekuja hapa wakiwa na suluhisho la matatizo hayo, ni Genuine Kunga Therapy, ambao hao wako mahususi kabisa kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye usonji pamoja na matatizo mengine. Nipo na Vanessa, sio Vanessa Mdee kwa sababu yeye mwenyewe ukimwangalia Vanessa yuko kishowbiz showbiz hivi, lakini hafanyi muziki na wala haigizi.
Kabisa.
Mambo vipi Vanessa?
Safi kabisa.
So Vanessa nani hasa kwa urefu wake jina lako?
Naitwa Vanessa Michael Ngomua na mimi ni CEO wa Genuine Kunga Therapy nchini Tanzania. Yes, that's it.
Na mmekuja na hiyo habari njema kabisa ambayo nimewaelezea hapa.
Ndio.
Hebu tueleze kwa ufupi sana Genuine Kunga Therapy ni kampuni gani na najihusisha na nini vizuri zaidi?
So Genuine Kunga Therapy ni center ambayo tunatoa tiba ambayo inahusiana na massage therapy kwa watu waliokuwa na autism, yani usonji, na pia waliokuwa wamepooza. Ndio tunatoa tiba kwa watu wa namna hiyo. Aidha anaweza kawa mtoto au watu wazima walio paralyzed, waliokuwa na kifafa na shida ya labda ya mgongo, ndio tunawasaidia watu wa namna hiyo. Na pia tumekuwa tukifanya kazi kwa muda wa miaka 13. Barani Afrika tuko na nchi 6 tunazofanya nazo kazi, yani Rwanda, Uganda, Zimbabwe, Benin, Central Africa Republic pamoja na Tanzania. Yes.
Kwa hiyo maana yake ukisikia hivyo ni kwamba ni wakongwe wamebobea katika masuala, lakini nimepata kitu kwamba kumbe sio tu wa kudili na watoto wenye ama watu wenye autism, pia watu ambao wamepata kiharusi, amepata ajali, so ile therapy kuweza kumrudisha vizuri kabisa, huduma hizo mnazitoa pia.
Yes. Yes. Yes, tunazitoa pia pamoja na watu wenye shida ya mgongo na wale labda wanaofanya michezo baadaye wakapata shida ya magoti, misuli, mifupa, tunawasaidia pia kupata tiba yetu. Yes.
So Genuine Kunga Therapy inawasaidiaje hawa watoto sasa wenye autism, na inaweza ikachukua muda gani mpaka wakawa fiti?
Okay. So Genuine Kunga Therapy, tunakuwa tuna focus zaidi kwenye uti wa mgongo wa binadamu, ambao kwenye uti wa mgongo pale kunakuwa kuna sehemu 4 ambazo tunafanya nazo kazi zaidi. Ni massage kwenye sehemu ya uti wa mgongo ambayo hizo point ziko 4. Ya kwanza inaitwa lumbar pamoja na sacral, thoracic point pamoja na cervical point, ambazo point mbili za mwanzoni, yani lumbar and sacral, inafanyiwa massage more kwenye sehemu ya chini ya uti wa mgongo, na cervical inafanyika kwenye sehemu ya shingo, pamoja na thoracic point inafanyika kwenye sehemu ya juu ya mgongo. Kwa hiyo ni session ambayo inakuwa session kuanzia 60 mpaka 70, ambayo session hiyo sasa inakuwa divided into different parts. Session ya kwanza inakuwa kuanzia session 30 mpaka 40, for instance kwa wale watoto wenye usonji, yani autism, ambako pale wao wanakuwa wanafanya session ya kwanza, atakuwa anaanza kula kama alikuwa hawezi kula. Either anaweza kawa alikuwa anakula but anakula specific chakula, sio kila chakula, kwa sababu watoto wenye usonji wanakuwa wanachagua sana when it comes to chakula. Kingine pia wanakuwa wanashindwa kulala. Wengine wanashindwa kulala kabisa, lakini wengine wanalala kwa muda mfupi sana compare na ule muda ambao mwanadamu wa kawaida au mtu wa kawaida anatakiwa awe amelala. Na kingine pia kushindwa kwenda washroom, yani toilet, kusema vile kwamba muda mwingi watoto wenye usonji wanakuwa wanajichafua wenyewe, hawana ule uwezo au utambuzi au uelewa wa kumwambia mzazi au mlezi au mtu wa karibu kwamba na Najisikia kwenda washroom. Yeah, kwa hiyo kwa muda wa ile session ya kuanzia session ya 30 mpaka ya 40 mtoto anaanza kuimprove. Then kuna session inaanza kuanzia 40 mpaka 50. Session ya 40 mpaka 50 mtoto anaanza kupunguza zile tunasema hyperactivities, kwamba mtoto alikuwa anafanya marudio ya matendo ya kujirudia mara kwa mara, either ni mchezo, either ni hasira au kukimbia, yani anakuwa anafanya fujo, so we call them hyperactivities. So hizo hyperactivities zinapungua kwenye session ya 40 mpaka session ya 50. Then kwenye session ya 50 mpaka session ya 70 ndio tunasema sasa kwa ule mtoto ambaye pia alikuwa hawezi kuongea, kwa sababu watoto wengi wenye autism hawawezi kuongea. Kwa hiyo kwenye kipindi cha session ya 70, I mean ya 50 mpaka 70 mtoto anaanza kuongea. Lakini kwa wale watu ambao wana shida kama ya kuparalyze, kiharusi and kifafa pia, wale wanahitaji session 20 tu. So inakuwa approximately kwa mwezi mmoja, lakini hayo inategemea na makubaliano na nafasi ya mtu ambayo atakuwa nayo pale mwanzoni atakapokuwa ametaka kuja kupata huduma yetu. Yes.
Maelezo mazuri sana Vanessa. Na vipi, mnadili na watoto wenye usonji peke yake au mnasaidia pia wenye matatizo mengine?
Hapana, tunawasaidia pia watoto au watu wazima wenye shida mbalimbali, including wazee.
Okay.
Hata kuna wazee wengine, kuna ile stage wanafika wanasema kwamba wanapata maumivu kwenye viungo, especially labda mtu wa mgongo. Kuna watu wengine walikuwa wana shida ya magoti, misuli. So nao pia tunakuwa tunawasaidia pia. Yes.
Kama ambavyo nafahamu Vanessa, watu wengi sana bila shaka wanapitia matatizo mbalimbali ambayo nyinyi mnaweza mkayatibu. Na wengine ni wengi wanaotutazama hapa wanasema wow, mkombozi wangu kaja, nimehangaika kweli kweli na options nyingi nimejaribu zimeshindikana, acha nikajaribu pia Genuine Kunga Therapy.
Yes. Yeah. Ndio. Yes.
Hamu kubwa ni namna ambavyo watawapateni. Hebu tueleze namna ambavyo watawapata kwa maana ya contacts na location mlipo.
Yes, sasa kwa watu ambao wanataka kufika katika center yetu, tunapatikana Mwananyamala, njia kama unaenda Kinondoni, I mean unaenda Mwananyamala A, kuna kituo kinaitwa Msaada Garage karibia na Google Salon, Google Beauty Salon. Na pia inaweza ikawa changamoto kidogo kutupata kwa location, but at the same time kwa maelezo zaidi ya kuweza kufika ofisini, mtu anaweza akatupigia simu kwa namba ya 0748 47 47 30. Yes, hiyo ni namba yetu ya Voda, na pia kuna namba yetu ya Tigo ambayo ni 0717 47 47 30.
Okay. Kwa hiyo piga hivyo kama unataka kupata hiyo huduma mapema.
Yes.
Na vipi, kuna wale ambao wana wagonjwa ambao hawawezi kuja pale, lakini anapatikana labda Tegeta, anapatikana Tabata, Kinyerezi, hizo huduma za kuwafuata kule kule zipo pia?
Ndio. Yes. Yes, kwa hizo huduma za kuwafuata pia zipo, lakini ni huduma ambazo inategemea na timetable yetu na schedule yetu ya center yetu ikoje. But ni mazungumzo ambayo tutaongea na mwenye uhitaji wa namna hiyo, na inategemea je, wana facilities, wana kile kitanda ambacho mtu anaweza akawa amewekwa akafanyiwa hiyo huduma.
Okay.
Ina maana kama atakuwa nacho, ina maana itarahisisha kazi ya mtu kufanya huduma yetu.
Okay.
Lakini pia hata kama hamna hiyo huduma, tutaangalia jinsi ya kuweza kumsaidia kwa pale alipokuwepo, but ni kwa wateja zaidi waliokuwepo Dar.
Yeah.
Yes, kwa mikoani bado tunafikiria kufanya hivyo, lakini kwa sasa hivi focus yetu kubwa zaidi imekuwa kwa watu wanaopatikana Dar es Salaam.
Okay. Sawa, basi fanya hivyo kama una changamoto hiyo, wewe ni mzazi au una ndugu yako ambaye ameparalyze, amepata stroke, kiharusi hivyo, au ana usonji wale watoto tundu sana, lakini ndio hivyo unatamani aweze kupata tiba, basi Genuine Kunga Therapy wapo kwa ajili yao, na actually utakuwa ukiwasikia mara kadhaa kwenye platform zetu. Hii leo ilikuwa ni kuweza kuwafahamu vizuri na Vanessa, the next time tena tutakuwa naye hapa akieleza mengi zaidi. Vanessa, asante kwa kutuletea habari hii njema.
Asante.
Tunategemea kufanya mapinduzi makubwa na kusaidia watu ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Kuna la mwisho ungependa kuambia waliotusikiliza leo?
Asante sana. Nawakaribisha kwenye senta yetu kwa mtu yoyote, kijana, wazee, watoto, tunapenda kuwakaribisha sana. Tunaomba mkaribie ofisini kwetu. Asanteni sana.
Asante pia wewe ambaye umekuwa nasi hapa hadi wakati mwingine, nikiwa tena na Vanessa au mtu mwingine kutoka Genuine Therapy.
Kunga Therapy. Frederick Bundala Skywalker ndo jina langu. Kwa heri.